Aha, Sheikh Rashidi. Yo mara moja shehe wangu.
Sahibi bangu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Safi, kaifa halu?
Abu Kheri, alhamdulillah. Vipi utokako?
Huku heri, sijui wewe.
Mimi salama kabisa.
Na kuona upo katika viambaza vya watu umejikunyata vipi? Jua kali au ndo ushaanza yale mambo yako?
Hamna shida. Sana sina unajua hivi. Wewe mwenyewe. Nimestay kidogo pale.
Shehe wangu, katika mizunguko yangu hii unaniona niko around, nilikuwa nakutafuta wewe shehe.
Ndio. Mimi she. Shida nini tena?
Hamna shida, ila katika Uislamu kuna majambo yakienda vibaya inabidi tuyaweke sawa. Sasa wewe shehe, dhumuni la kukutafuta na nimefanikiwa kukuona, unanitafuta ubaya,
Kivipi shehe wangu?
kwa sababu wewe umekutana na binti yangu mimi kichochoroni, unamtongoza na unataka kuharibu maisha yake.
Mimi shehe wangu huyo mimi. Hayo maneno mimi najua tu kakwambia shehe Pumba. Umemwona yule mtoto alivyokuwa mnafiki? Yaani sijui hata nikwambiaje shehe wangu. Mimi shehe wangu hakusimama na binti yako kweli?
Yaani shehe kabisa unaonyesha yani hauko serious, unakataa kitu ambacho mimi nakwambia. Binti yangu mimi mwenyewe kwa kinywa chake amenitamkia ya kwamba ulimsimamisha na ukawa unamtongoza shekhe wangu. Mbona unataka kukataa?
Hayo maneno kakwambia shehe Pumba. Sasa si unamuona alivyokuwa mnafiki yule shehe? Yaani kaja kunichonjea na mimi kabisa. Mimi lini nimesimama na binti yako shehe? Yaani kweli duniani hapa kuna watu wanipenda. Shehe Pumba kanisingizia huku tena nimesimama na binti. Sasa shehe, unaona kabisa unafiki wake. Hadi pale kabisa kana kunywa mikombe ya maji sijui mitano ile, sijui mingapi. Anakuja tena kunisingizia na huku tu. Kweli yule shehe anipendi yule.
Hivyo eh? Umesema alikusingizia sijui katika mambo ya binti yangu kumtongoza, na lile jagi ukasema anakunywa maji kweli kweli kabisa.
Ndio si bado si umemwona pale? Ya.
Basi vizuri. Na huu mfuniko uliko umetoka?
Kuliko
Shika kwanza. Umeuona huo mfuniko? Kama una kumbukumbu vizuri, ulikuwa katika jagi ambalo tumemkuta nalo Shehe Pumba.
ndio sasa umekufikiaje huku?
Na siku ile ukathibitisha kwamba lile jagi ni la Shehe Pumba na alikuwa anakunywa maji. Sasa ulivyotoka pale, sijui ukafanya fanya vitu vyako vya ajabu, ukakutana tena na Shehe Pumba ikiwa umelishika tena hilo hilo jagi. Kakuita, umemkimbia na ukaangusha huo mfuniko. Mimi kaniletea kwamba kunionyesha kwamba Shehe, umeona ulikuwa unaniona mimi mbaya, huu mfuniko nimemkuta nao Shehe Rashidi. Sasa shehe wangu, mambo unayofanya katika Uislamu hayapendezi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampendi mja ambaye ni mnafiki na pia ambaye anamzushia mwenzake mambo ambayo hajafanya. Yaani unasema mwenzako mbaya ikiwa yeye hajafanya huo ubaya. Siku zote mimi nilikuwa nahangaika, yaani naumiza kichwa kumuona Sheikh Pumba hayupo katika misingi mizuri, kumbe wewe ndo haupo katika misingi mizuri. Mwenzako katulia, wewe unaenda kumharibia. Sasa hicho unachokifanya hakipendezi kwa Mwenyezi Mungu, hata jamii yenyewe yani ikikusikia unafanya ujinga huo haitopendezwa na wewe.
Angalia, umekuja nyumbani, nimekupa kanzu nzuri tu mpya, vaa uje msikitini tuswali. Msikitini hauji, unapita mitaani kwa ajili ya kufanya ujinga wako, yani unazusha mambo ambayo usiyoyajua, yani mambo sio ya kweli wewe unayafanya. Na wewe kabisa ni Muislamu tena unaitwa Rashidi, lakini unafanya unafiki na unamsingizia mwenzio katika kufanya madhambi ikiwa hajafanya hizo dhambi. Umemkufuru sana Muumba wako. Inatakiwa utubu na uombe msamaha. Isitoshe, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unafiki haupendezi na kumzushia mwenzio mambo mabaya Mwenyezi Mungu amekataza. Unapoelekea ukiendelea tena kufanya huo upuuzi wako Shehe Rashidi, tutaonana wabaya. Nadhani utakuwa umenielewa. Wewe ujifanye kama unisikii ninachoongea, lakini nikikukuta tena unafanya hivyo, tutaonana wabaya, hususa katika masuala yako ya unafiki na kuharibu mabinti za watu. Endapo kweli utakuwa na nia nzuri na binti yangu, ungekuja nyumbani kuja kumtolea posa umuoe. Mantashaka, nakwambia shehe wangu, tutaonana wabaya.
Yule ndo ataungua yule. Basi na kile kikanzu chake basi kamoto kile ngozi yake nye. Yule lazima aende motoni. Moto unamuhusu. Haiwezekani kondomu. Kondomu yeye na shehe wangu yani kanizalilisha sana. Moto utamuhusu tena. Moto utamwakia. Allah, Sheikh Khalifa.
Nakuona Shehe Pumba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Vipi sheikh wangu, mbona hai hai?
Ah, kuna sehemu nilikuwa na nashangaa naenda amenisimamisha ghafla hapa kama gari vile imefeli breki ukanisimamisha hapa kwa mkupuo.
Sheikh wangu, mimi kwa kitu nataka nikwambie sheikh wangu. Unajua kuna kitu kimeniuma sana tena sana sheikh wangu, tena sana zaidi ya sana.
Mimi bwana leo swala la kuambiwa motoni leo sitaki kwa sababu leo unaona siku yenyewe imetulia.
Hamna.
Na somo yangu naona kabisa mpaka sasa hivi na asilimia kama sio 98 basi 100 kabisa. Usitaki kunipunguzia somo yangu.
Sio kama nakuharibia saumu, hamna shekhe. Ila shekhe wangu kuna jambo limetokea mimi limeniuma, tena limeniuma sana.
Ndio maana nimesimama hapa na kusikiliza unaambia hilo jambo hili limekuuma, labda na mimi pengine naweza likanigusa.
Lazima likuguse, tena lazima likuguse kunako. Shekhe wangu Ndanda kanifundisha mimi tangia nakuwa, nimekuwa mpaka sasa hivi. Yaani mpaka naona aibu kukwambia. Shekhe wangu Ndanda maa zake sijui hivi na hivi. Ana mawaidha yule. Juzi kwenye iftari umemuona.
Ah, sijafanikiwa kumuona.
Msikitini sasa hivi unamuona.
Msikitini sasa hivi simuoni.
Pale madrasa kwake unamuona.
Pale madrasa nikipita nasikia watoto wanafundisha na wenyewe.
Haya. Pale tukimaliza kumaliza kuswali swala saa 10 tunaendaga pale uwanjani kucheki mazoezi. Unamuona sasa hivi?
Sasa hivi simuoni.
Sheikh Ndanda aibu imemjaa. Aibu imemjaa. Uso wake una aibu.
Sasa usio unazunguka, nenda kwenye point, na maana nimekwambia kuna sehemu nataka niwahi.
Nisikilize. Kuna siku alikuja nyumbani pale. Nimemkuta nyumbani, mimi ndo natoka zangu masjid namkuta yeye nyumbani. Sasa katika kanipokea sana, sijui hivi na hivi, unamwambia tu motoni, sijui umekunywa maji, sijui hivi na hivi. Atoe kitambaa ajifute majasho, zikaanguka kondom.
Ah, mtoto habadiliki. Katika watoto ambao hawabadiliki, wewe huwezi kubadilika. Mimi Shehe Ndanda nilimfuata na yeye tulikutana, akaniambia anakutafuta wewe kwa udi na uvumba aweze kukurekebisha tabia yako ya kulopoka lopoka, kuambia watu katika mji huu kila mtu unayemkuta wewe motoni, Kila unayemkuta wewe motoni. Akaniambia amekuelekeza, amekupa adhabu zake na ukamsujudia Shehe Ndanda.
Nimemshuhudia.
Ndio hivyo.
Kweli dunia ina watu afu watu wenyewe ndo wale.
Ndio hao. Alafu sasa chengine, wewe hautakiwi kwa sasa umri uliokuwa nao bado kijana mdogo sana, unahitaji bado kuongeza material. Bado hujamaliza kusoma, umeona? Wewe haiwezekani bado una umri huo, si una miaka 10 na ngapi, si unataka kuanza kumsilibia shehe wako, unamsilibia kwa watu. Unafikiri utapata radhi za nani? Ukikosa radhi za shehe wako utafanikiwa kweli wewe?
Yaani sikia, sio lazi, achana na lazi. Shehe kweli nimemkuta na kondom hizi tatu. Tena hiyo moja ndio imeshafunguliwa tena inaangalia imeshafanywa sijui mambo gani ya laana huko, imeshafunguliwa ndio imeweka pale imechomekwa. Alafu zile nyingine bado mpya new kabisa.
Ameshe Pumba, siwezi kukuelewa katika swala hilo. Katika mashehe ambao hawawezi kufanya hilo tendo, matendo hayo ulisema anafanya Shehe Anuli Tembo na sasa hivi kashafukuzwa katika mji huu.
Ndiyo Tembo alikuwa anayafanya, na mimi mwenyewe nashangaa kwa nini shehe wangu kayafanya, kwa sababu mambo ni zamani. Shehe Tembo na mwili wake ndio alikuwa anafanya, kisa sasa hivi
Basi mimi nakukatisha, yule hawezi kufanya hivyo.
aibu imemjaa, ndio maana haja hata kwenye iftari. Wewe mbona mtetea sana shehe wangu?
Ndio mimi
Mbona mtetea sana yule shehe motoni, tena unaenda kwenda motoni? Ndio maana siku mimi nikwambia shehe wewe motoni, shehe wewe motoni, shehe wangu moto unakuhusu. Unamtetea kama nani wewe?
yaani
Unamtetea nini sasa yule? Kwa unatetea tu waovu, si ndio unatetea tu waovu shehe, unatetea tu waovu wewe.
kwa hiyo sasa wewe unanielekeza au unanipiga?
Nimekwambia hutaki kuelewa. Yule muovu mbona unatetea waovu mbona eh?
Ah, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwanza. Nisikilize. Unajua ulikuwa unanielekeza vizuri ukaanza kunipiga. Basi ngoja mimi nifike hiyo sehemu yangu, alafu mimi nitapokutana na Shehe Ndanda nitamuuliza na nitambageni vizuri.
Sio mbageni, umuulize. Tena sio muulize, umwambie Sheikh Ndanda tumekukuta una kondomu.
Ah bwana wewe je kuishia point, ngoja mimi niende bwana. Mtu gani wewe uishii point? Wewe watu unaongea wewe tu. Yule si ndio shehe wake anamfundisha kuanzia mdogo mdogo mpaka anakuwa. Hey.
Na msije mkasema kama sijawakumbusha ndugu zangu, moto sio mzuri, moto utawaua nyinyi moto.
Umuue nani moto bwana wewe, hebu nyamaza.
Ungejua kama funguo ya pepo ipo nyumbani. Yeah. Hapa dakika ya mwisho peponi nitaenda peke yangu, na inaingia peponi pale na afungie choko choko wote motoni.
Yaani mke wangu umestajabisha kweli yani. Mimi nimekwambia nisubiri hapa, wewe umetoka hapa mguu mosi mguu pili kwa Sheikh Kibangu. Afu nafika kule basi ananiambia vitu kidogo vya maana, kidogo viniingie. Kwa hiyo umefika kule bado ufanye vitu vilivyokupeleka kule na sijui ulienda kufanya nini kule kwa Sheikh Kibangu. Anza kuniambia mimi oh sijui mke wako macho yake malaini malaini sijui nini mpole mzuri sijui nini ana stara. Kwa hiyo mke wangu umeenda kule kunichiti au vipi?
Hapana, punguza jazba mume wangu.
Bana, wewe umeenda kule kunichiti, haiwezekani Sheikh Kibangu ananiambia mimi eti mke wako mzuri, sijui nini, ana stara, sijui nini, mpole. Ah, mimi imeniuma mke wangu.
Haiko hivyo mume wangu. Mimi nilienda kule kwa shehe ili kupata darasa, kumweleza mambo yetu kuhusu ndoa yetu.
Ah, kule ni mambo yangu mimi na wewe unampelekea Sheikh Kibangu. Sasa Sheikh Kibangu akikutana sijui na watu wengine akianza kunihadisia mimi, kuna kitu anakitafuta kwako wewe mke wangu. Haiwezekani mimi nifike pale aanze kukusifia wewe. Mimi roho inauma, eh? Wewe mimi nahisi unanicheat na ule shehe na voice hakutaka. Na voice tu hakutaka. Yaani hakutaka. Na mimi ningekuwa sina haraka saa hizi hapa, ningekutimua timua wewe mke wangu hapa. Yaani ningekutimua wewe. Yaani bahati yako kuna mtu namsubiri hapa mama moja tunaenda hapo na manga kuna shufendo na kuicheki hivi. Yaani mke wangu. Mke wangu. Haiwezekani mimi mtu yeye ananiambia mimi sijui nini.
Shehe.
Ah, wa alaikum salaam shehe wangu.
Salamu alaykum shemeji.
Ah,
Tunawahi tuwahi.
tuwai chap chap. Mke wangu nikirudi nikukuta. Sio nakuja hapa au sijui nini, au sijui nini kisha Kibangu alisema kitu fulani mimi nataka nikija hapa tunamalizana huyo au mimi najitenga zangu. Tuondoke shehe wangu.
Alafu ni kuahidi shemeji. Hapa leo tunakuja kufuturu hapa hapa leo.
Aya shemeji.
Tunakuja kufuturu na huyu bwana.
Sawa shemeji.
Sasa ngoja tuwahi, tupite hapa.
Mume wangu, kumbe nitegemea kwenda kwa shehe kule atapata darasa, lakini amerudi hapa ndo mambo yamezidi. Na Mwenyezi Mungu naomba umuongoze mume wangu.
Shehe Kibangu. Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam shehe. Hivi nini tena jana?
Asalamu alaykum shemeji.
Vipi shehe, mbona uko resi, unaelekea wapi shehe wangu?
Shehe, nilikuwa nimetoka kwa Mangisele hapo mara moja, afu nataka niende nyumbani kuna kitu nichukue chapu niingie masjidi.
Mashallah, yani shehe wangu, kumbe mbio mbio hizo zote unataka uiwahi swala. Ni jambo la kumpendeza sana Mwenyezi Mungu. Umefanya sana kitu kizuri. Lakini mimi nilikuwa hapa na mke wangu, tunaelekea zetu kwa Sheikh Isa kumjulia hali kidogo, maana kwa mitihani yake iliyomkuta tusipokuwa naye karibu itakuwa sio vizuri sisi kama Waislamu na sisi kama ndugu zake.
Na hivyo ndio inavyotakiwa. Ina maana inabidi nyinyi ndio muwe karibu naye sana, kwa sababu nyinyi ndio mna wazifa katika mtaa huu. Sio sisi. Sisi hatuna wazifa wote, yani sisi bado wadogo. Nyinyi ambao mna vyeo, mkiwa kama mashia, mkiwa upande wake, atakuwa anajisikia faraja kwa aina yake mwenyewe.
Basi inshallah, na leo na imani nikienda huku nikikutana naye nitaongea naye vizuri, tutajumuika naye pamoja masjidi, tutaswali naye, kisha tutamwombea dua shekhe wetu ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika majambo yake.
Inshallah, inshallah. Basi hamna shida, ngoja mimi niwe nyumbani mwanangu.
Inshallah. Sema shekhe wangu, ile kofia niliyokupatia ivae.
Kumbe sijavaa kofia?
Usipambie chumba.
Nywele hizi shehe, mwenzako ninavyojiona kichwa kizito na nimevaa kofia. Ngoja niwahi shehe.
Acha mambo yako shehe wangu.
Haya, hamna shida.
Yaani mtu anataka kuelekeza jambo lingine. Ah, jamani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam shemeji.
Sasa huku salama sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, heri.
Ah, naona masuala ya vikapu tena hapo kuelekea masuala ya sokoni, si ndio tena?
Ndio nimetoka kuemea zangu sokoni na nyumbani kumpikia mume wangu futari.
Sheikh Musa yupo eh?
Yupo lakini ametoka kidogo, ameenda kwenye mihangaiko yake kule mihangaiko.
Hapa sasa mimi mwenyewe hapa unavyoona mguu wangu nilikuwa kidogo nataka nitoke niende kwa kina Sheikh Halifa, na ndio hapa nilikuwa nataka niende kwa Sheikh Halifa, lakini imekuwa kama jambo la heri mimi naye kukutana. So unajua mambo yetu tena ya kiume. Tunataka tukutane, tunataka tuongee mambo ya ugaibuni bwana. So unajua bwana tena utafaruku.
Kweli shemeji.
Lakini naona kama umechoka, shida nini?
Hamna shemeji, si najua saumu tena hii, najua linawaka imetuchukua chukua.
Ah, kweli.
Basi inshallah shemeji, huo unakujaga nyumbani pale kupata iftari na wewe.
Jambo la futari. Shemeji, katika vitu ambavyo umenikosha leo umenikosha. Shemeji unanialika mimi futari. Kuna mashemeji wengine yani unakuwa shemeji jina tu. Mtu ukikutana naye mara kakunyali, kakupandisha, kakushusha, mara kakufanya hivi. Lakini wewe umenikaribisha jambo la futari kweli, na mimi mama Asumani kule anandai nimechoka kula hotelini. Nafikiria stage na mimi mwenyewe nioe, lakini wanawake wenyewe mara huyu kapitia huku, huyu kapitia huku. Basi haina shida shemeji, naonekana kama muuni, nitakuwa nakuja shemeji.
Basi inshallah shemeji, kuja niwe nyumbani kumpikia mume wangu iftari.
Basi haina shida shemeji.
Haya inshallah shemeji.
Haya. Sheikh Musa kapata jiko. Yaani ndio hivyo tujue mambo kama hayo, mambo ya kuachia haya.
Sasa mke wangu, inabidi wewe uelekee zako nyumbani. Mimi naelekea huku kwa Sheikh Tedi, aliniita mara moja pale madrasani kwake niende kukakutane na wanafunzi wake. Sijui umenielewa mke wangu?
Haina shida, nimekuelewa mume wangu.
Na nikusisitize kitu kimoja, unapoenda nyumbani ukae utulie. So mimi naelekea zangu huku narudi sikukuti, itakuwa ni vibaya sana, maana wageni wanaweza wakaja pale mke wangu.
Sawa mume wangu, haina shida.
Basi inshallah mimi ngoja nielekee kwa Sheikh Tedi.
Karibu sana sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu Hanifa. Nyumbani nimetoka sokoni nikaamua nipitie kwako kupata somo au kupata darasa. Kuja kwangu hapa ndugu yangu, mimi nyumbani kwangu kuna mtihani au mitafaruku baina mimi na mume wangu. Mume wangu mimi tumeshindwa kuelewana kwa jambo moja tu. Mume wangu anataka haki yake ya ndoa, ingawa ni mchana wa Ramadhani, na kama unavyojua ndugu yangu ni dhambi kufanya hivyo. Sasa sijajua, huenda wewe na shemeji yangu mtihani ipo au nimekuta tu mimi.
Kwa hiyo nimekuja kuomba darasa au ushauri kutoka kwako ndugu yangu Hanifa.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kanipa mume bora kabisa. Yaani mume ambaye amesimama kwenye misingi ya dini na anaijua dini vizuri sana. Pole sana ndugu yangu sana.
Asante.
Pole sana. Sawa, tukataa, hiyo ni haki yake. Lakini sio mchana wa Ramadhani. Yaani atakuwa ametenda kosa kubwa sana kufanya hivyo. Lakini hii mitihani inanikumbusha ndoa ya Sheikh Isa kabisa. Maana Sheikh Isa naye ana mitihani ya kila design kwenye ndoa yake. Yeye anajistiri vizuri, lakini huyo mwanamke wake ana stara kabisa na ana kila changamoto, yani za kila aina za ajabu ajabu. Yaani swala naliona pia kwenye ndoa yako. Unajistiri, una stara, lakini mume wako ndo kama hivyo tena. Changamoto za kila aina. Ila usijali ndugu yangu. Nitajaribu kumwambia mume wangu hili swala, azidi kukaa kumwombea sana mumeo aweze kubadilika. Na mimi kila kwenye sala zangu nitakuwa na kuweka wewe na ndoa yako ili mume wako azidi kubadilika. Na nakuomba pia hata wewe usichoke kumwombea mumeo.
Inshallah.
Kila unaposali muombee sana mumeo ili aweze kubadilika awe vizuri kabisa. Na mimi nina imani atabadilika. Si pole sana ndugu yangu.
Asante. Basi sawa. Ngoja mimi niwahi kumpikia mume wangu futari na ametoka kidogo kwenda kwenye mama. Kwa siponikuta nyumbani itakuwa mtihani. Ngoja niwahi kumpikia futari mume wangu, na kama unavyojua.
Haya, pole sana. Mpaka najisikia hadi huruma maskini ya Mungu.
Haya ndugu yangu.
Haya ndugu yangu, mimi sikusindikizi. Si unajua ndio muda wa kupika futari sasa hivi.
Haya, inshallah, inshallah.
Haya.
Jamani, yani sasa hivi somo zidi kuwa kali, jua nalo ndio. Sharifa. Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa. Kwa kulala mchana basi watu kama hawa. Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa.
Sharifa.
Jamani. Mbona Sheikh Khalifa?
Anaigonga hivyo nyumbani kwenye nyumba yangu nani sasa hii?